Nikiwa primary nilikuwa najua career yenye nataka.
Oh, okay.
Dancing iko kwa kichwa yangu kabisa kabisa, ni kutoka primary nini.
Ulikuwa unataka kukuwa nini kwa primary?
Nilikuwa najua career yenye nataka ni story to do na medicine.
Ulikuwa unataka nini kwa primary? Oh, okay.
Story to do na medicine.
Ulikuwa hiyo ndo hiyo.
So hata after kumaliza form 4 singesema eti acha ni concentrate na dance. Nisiende shule. Nilikuwa na hiyo haja nataka kwenda shule. Mimi nilikuwa napenda shule.
The reason pia ukaenda KMTC sasa kusomea story na medicine.
Nilikuwa napenda shule kutoka nikiwa primary.
Oh, okay. Wagwan wadau, guys, welcome back to another interesting episode of Nchapie.
Nikuchapie.
Tuchapiane.
And guys, leo ni kumoto. On in the house we have a very very interesting person, your favorite dancer, na mtamjua hivi karibuni. Anyway guys, please keep it tuned, subscribe to our YouTube channel Nchapie, Nikuchapie. You don't forget to like, share, comment. Hey, hapo tu chini na tutashukuru sana. Anyway guys, in the building I have my co-host. She is an amazing, amazing lady. Acha ajiintroduce pia.
Hello, beautiful people. My name is Helen. Don't forget to follow us on our social media handles. Let's keep chatting on there.
Yeah, let's keep it hapo chini, usubscribe hiyo button ya red hapo. Anyway guys, to start with, we have our guest today. Naomba pia ajiintroduce, the man in the house. Please say something.
Na jeni naitwa Calex. Just Calex.
The one and only Calex.
Yes.
Apart from Calex, now let's get a bit of who is Calex. Yani apart from Calex, hiyo ni jina social media. Na believe kuna jina yako, ile jina inasomwa kwa country ya Kasongo, ile iko kwa ID.
Wazazi walimpe.
Jina gani hiyo? Ah, mwenye ajui maybe. Apart from Calex.
Calex Kelvin Mwendwa.
Cal.
Calex Kelvin Mwendwa.
Oh, Kevo. Kevo alitoka wapi? Alizaliwa wapi? Mwendwa ni jina Mkamba, sio? You don't look like a Mkamba by the way.
Mimi ni Mkamba.
Na, eh? Na mtu wa lake.
Kwani Wakamba wanakaanga aje? Wenye akai.
Okay, mimi nishamjudge lakini kuna vile unakaa mtu wa hiyo side ya huko hivyo Western.
Azizi, mimi ni Mkamba.
Ushaimbiwa na watu wengi?
Wase wengi sana.
You see? See me I'm just a human as a judge too.
Nimeambiwa hivyo kutoka nikiwa high school. Nikaambiwa mimi ni Mjaka, mimi ni Mluhya.
By the way.
So Kevo Mwendwa.
Hapo hivyo.
So ulizaliwa Nairobi, ulizaliwa Kitui, ulizaliwa wapi?
Zizizi.
Ulianza wapi?
Mi nilizaliwa Mbooni. Mbooni huko kwa mlima. Place
Mbooni Hills.
inaitwa Kikima. Nilizaliwa huko. I was raised by my grandmother.
Oh no.
Yeah.
Mom and dad.
Mama alikuwa Nairobi.
Okay, mboka tu. So ulilelewa na shosh yani.
Alikuwa Mboka. Mimi nimelelewa na shosho yangu. Mbooni kutoka nikiwa niingie shule hadi class 4 hapo hivyo 2011. Ndio sasa nikatoka,
2011 ulikuwa class 4?
Wait, 2011 ulikuwa okay.
Class 4.
nilikuwa class 4.
Oh, ningeshangaa sana.
2011.
So ulimaliza 2016 initially.
Tulia.
Nampeleka mbio.
Pole pole.
Yeah, class 4 2011 hiyo nilikuwa ushago.
Okay.
Mbooni Kikima. Then nikaenda sasa Nairobi, Kibera. Sasa nikaenda tena nikarudia class 4.
Oh, tena that is 2012.
Nikarudia class 4. Yeah, 2012 sasa.
Kibera ni ghetto.
Hapo ndo nimegrow.
Ama si pale ghetto ni kuna Kibera ingine.
Hapo ndo nimegrow actually.
Oh.
Kibera nilienda huko nikakaa 2 years. Then nikaenda boarding place kunaitwa Violia huko Masii. Class 6 Masii.
Wapi? Viole wapi? Masi.
Pale shule ilikuwa inaitwa Bishop Ndambuki Education Center. Iko hapo hivyo Violia, ni Violia town ama ni market hapo hivyo.
Oh, okay. Okay.
Ukipiga kona tu hapo. Hapo ndio nilienda nikasoma class 6, 7 and 8.
Ukamaliza class 8, ukaenda high school.
Kamaliza class 8, kaenda high school.
Ulienda wapi? Hata wa shout out bana hii.
Nilienda shule mbili.
Okay.
Form 1 nilianza shule inaitwa St. Peters, iko side za Mlolongo. But sasa I think ilifungwa.
Aya.
Sijui kuliendaje ikafungwa. Then after that nika join shule inaitwa The Valley View High School. The Valley View High School.
And the Valley View.
Ilikuwa mixed. Nilianza kama day scholar, then nikaboard vile nilifika.
Oh, okay. Na ukakuja.
Hiyo time ilikuwa mixed, but then
Hiyo high school now, hiyo Valley Hill.
the Valley View School ilikuwa mixed. With time was it sikumbuki the ilikuwa lini, lakini sasa ikaseparate, ukapata kuna girls school na boys school.
No, boys school.
Boys school ikatokea.
Oh, inakaa mlifanya mambo mbaya shule ama what?
Ilikuwa plan, shule ilikuwa ina grow.
Ah, okay.
So hiyo place yenye ilikuwa kulikuwa na wasee wengi, so ni shule ilikuwa ina grow.
Oh, ilikuwa ni shule yenye ndo inaanzia anzia.
Sasa ni shule big.
Ah, amazing. So ukakuja ukamaliza form 4 pale.
Kamaliza form 4 hapo, maliza form 4 2019.
Oh, 2019.
Ndio nilimaliza form 4.
Ah, si. Karibu nishtuke.
2016 niliingia form 1.
2016 ndo uliingia form 1. Okay.
Niliingia form 1.
Ah, so ukamaliza form 4, ulimalizia hapo ama kuna vile maybe ulikuja ukaendelea?
Azizi.
No.
After kumaliza form 4, sasa nimekuwa tu home. Sasa senior period. I was supposed to join campus 2020 September.
Okay.
Corona.
But then corona ikafanya ile maneno.
Oh, Ah, yeah.
Sasa hapo tuseme hapo ndio nilianza like kukuwa serious na dance, nikapatana na wasee huko home, huko Mlolongo. Tukaanza kudance.
Oh, wait, wait kidogo. Ulianza kudance after umemaliza form 4 ama before umalize?
Like kuna ile nilikuwa tuna interest na dance kitambo, lakini sikuwa na dance sana.
Ah, uko back then? Oh, okay. Maybe huko umepata exposure.
Shule.
Shule sikuwa ile msee wa up and down nini, nilikuwa tu nimechill. So kudance yenye nilikuwa na dance nikiwa shule ni ile, si unajua high school lazima kuna wasanii.
Eh, kuna wale wasanii walikuwa wanajifanya hapo hivyo mbele ati ndo wanajua.
Sasa hapo ndio
Okay, sina ubaya, nasema vile walikuwa wanajifanya pale Ehe.
hao sasa. Sasa walikuwa wanaimba na mimi na dance.
Oh.
Hiyo time I think hapo ndio nini ilikuwa ina grow, gengeton. Hapo ndio ilikuwa ina grow sana, yeah.
Oh, okay, hiyo time. Ah, amazing.
So walikuwa hapo na mistari, so tuko na loka hapo, tuko na nini, tuna create
Ne.
So, alafu ndo dancer sasa.
beat na moves. Bana.
Ah, amazing.
Ama time yenye kuna event shule,
We ndio dancer.
kulikuwa na boys mwingine alikuwa anaitwa Eriko. Huyo sasa ndio alikuwa ananifunza kudance because yeye nilimpa hiyo high school nilimpata, yeye ndio alikuwa anafunza wasee kudance, na pia home alikuwa na crew.
Hiyo time. Oh.
Lakini msee mwenye alikuwa na dance.
Leo alikuwa ameivia yani kudance.
Yeye alikuwa mzee.
Ah, amazing, amazing. So initially ulianza kudance before umalize shule because kuna watu wanasemanga ati mi kitu imekuwa ndani yangu kutoka nikiwa sijui mtoto, sijui nilizaliwa nayo,
Toka nzaliwe.
Ai, mimi
sijui.
Kuanza kudance ukiwa mdogo.
sikuzaliwa nayo.
Ukiwa na mwaka moja.
Si okay, kuna watu wanasemanga, but mi kwangu nasemanga talent is not born, it is made.
Oh, so yako ni talent yani.
Yako ulitengeneza.
Uli
Yangu sasa nililearn later because kama nilikuwa nilizaliwa nayo, singekuwa nilianza nayo the moment nilianza kutembea.
Ah, by the way, true, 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 true. Alafu kuna tunasemanga ati talent unaambia tu Mungu akuonesha, alafu ndo unaanza kuinurture, una sharpen your skills.
Yeah.
So corona imehit, umeanza kunini.
Oh, okay.
Nimeanza kudance. Sikuwa eti na dance vile, sababu watu wakidance huko home hiyo crew walikuwa naeka classes. So wakidance eti nilikuwa nakuja hapo mbele mimi nini, nilikuwa huko nyuma.
Uko nyuma.
Oh.
Hata ukiangalia hizo video za the crew ilikuwa inaitwa the Two Guns Dance Crew. Ukiangalia video za hiyo hauwezi niona hapo mbele, nilikuwa huko mwisho.
So hii crew ulijoin after form 4?
Yeah, nilijoin after form 4. Hapo hivyo 2020, 2021.
Oh, okay. Oh, nice.
Yeah. Hapo ndio nilianza kudance na wao.
So
Yeah, tukadance. Nikakuwa unapata wakienda place wakiitwa gig wananiita.
Ukaanza kujua jua.
Nikaanza kujua jua. Tulikuwa tunaingia hadi classes za Maya David.
Eh, zile matime alikuwa na nasema zile masiku.
Hizo sasa
Amazing.
kulikuwa na Moya David, alikuwa wa The River, then kulikuwa na wasi wengine wa Kite, The Beats Dance Crew, sikumbuki jina hiyo ingine.
Aha. Yuko kite sasa. So ndo umekuja ukidance.
Hiyo kwa Kite, nimekuwa nikidance na hao wasi wa Kite, wa The River, kina Miondoko Masters. Hao sasa.
Up now to this point now bado una dance yani.
But hadi sasa na dance, but siwezi sema hiyo kudance na dance like throughout. Si dance like kabisa.
Full time ama we si full time?
Si full time, niko na tu shughuli zingine.
Mtu kama maybe sasa anasema full time, mtu kama Kolosa maybe ana dancing for kama professionalism yake, for money and career yake yani full time.
Sasa ya Kolo ni career yake. Mi dancing it's not my career.
But you have a big name pia wewe, maybe inafaa ikuwe hivyo. Hujaifikiria so far?
Siwezi sema naifikiria because I think this is my last year of dancing.
Really?
And before ukuja kwa your last year of dancing, now take us back to where when ulianza TikTok.
Wow. Mm.
Umetuleta hapa mpaka hapa kwenye ulikuwa kwa dance crew.
Oh, TikTok.
Ndo watu hata wakajua who is.
TikTok ilikama hapa aje? Ama hata wewe ni watu wa nini?
Yeah.
Corona, watu walianza kudance time ya COVID.
Mi sikuanza TikTok time ya corona.
Time ya kina Azia, tunakumbuka?
Yeah.
Nakumbuka hiyo time, lakini mimi sikuanza hiyo time ya Azziad TikTok.
Uh-huh.
Hiyo time nilikuwa tuna dance. Tuseme hiyo time nilikuwa na dance ndio tupate gig as a crew.
Oh.
Yeah.
Ama ile tu for fun bit of it.
Yeah, for fun.
Yeah.
Tulikuwa tunaweka hadi classes hapo Mlolongo 3Ds.
Oh.
Then 2022 nikaenda KMTC. Sa KMTC hapo vile nilijoin, kuna wasee walikuwa, kuna boys fulani alikuwa anaitwa Kevo. Alinishow, alishainiona ni kwa YouTube channel ya DMK. Hiyo ni ya David sasa.
Mm. Oh, mkidance sasa. Mhm.
So akasema, akaanza kuambia wasee huyu boys anajua kudance nini nini. Sasa niko hapo nikiwa KMTC hapo.
So hapo ni ukiwa KMTC.
Tukaanza kudance na huyo boys, akaanza kushow wasee huyo boys ni
Mhm.
Dance.
dancer.
Dancer.
So tukachukuana hivi watu, ilikuwa mademu wawili na tulikuwa maboy watatu, mimi, huyo boys na jamaa mwingine hapo.
Mhm.
Sasa tukaanza kudance shule.
Mm.
Tuseme after a while dance ikaanza kujulikana hapo shule kwetu. Wasee wakaanza kujua, wakakuwa na interest ya kukuja, tunawafunza.
Ah.
Alafu kukakuwa na tena Machakos kuna crew ingine. So sometimes walikuwa wanakuja shule yetu, tunaenda Machakos University.
Oh.
So tulikuwa tuna dance hivyo. Sasa wakaanza kukam.
Oh,
Hii time yote bado mjaingia TikTok bado.
Hiyo time bado TikTok no.
Mna train tu nini?
ni okay.
TikTok bado hiyo time yote.
Mi hata nilikuwa niulize hivi. Before hata vile umaliza high school, maybe your parent ama wewe mwenyewe hukuwahi feel kama hii kudance maybe that's your thing, that's your passion. Alafu vile ulienda shule, hii shule ya KMTC, au kuamua hata uende usiende shule uamue tu kudance, kupursue something with music or something.
Okay, dance.
Au kutaka kuamua hivyo?
Hapana, hapana. Mimi kutoka nikiwa primary nilikuwa najua career yenye nataka.
Oh, okay. Ulikuwa unataka kukua nini kwa primary?
Dancing iko kwa kichwa yangu kabisa kabisa, ni kutoka primary nini. Nilikuwa najua career yenye nataka ni story to do na medicine.
Ulikuwa unataka nini kwa primary? Oh, okay.
Story to do na medicine.
Ulikuwa hiyo ndo hiyo.
So hata after kumaliza form 4 singesema eti acha ni concentrate na dance. Nisiende shule. Nilikuwa na hiyo agenda, nataka kwenda shule.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda shule.
The reason pia ukaenda KMTC sasa kusomea story na medicine.
Nilikuwa napenda shule kutoka nikiwa primary.
Oh, okay. So ukaenda KMTC ukafanya nini?
Yeah, hapo KMTC, hapo KMTC sasa crew ikaanza kujulikana, administration ikaona watu wako serious.
Wako
Serious. Okay.
So kuna hizo event za shule zikitokea, Calex ndio anaitwa, kwa wapi Calex?
Naitwa.
Yeah. So like shule kwetu walikuwa wanajua mimi ni dance, hadi ma lecturers.
Ah. Wow.
Yeah. Walikuwa wanajua mimi ni dance, kukiwa na anything wananishtua.
Oh. Mhm.
Vitu kama za mental health, hizo campaigns
Una
ni wewe.
kuzunguka nini nini ni mimi ya.
lazima kuna nyimbo wanakuita unakuja una dance.
Wananiita nikuje kuitia wase.
But still doing the now course yako yenye hiyo ya shule.
Nilikuwa in mind nilikuja kusoma.
Mhm.
Sio kuja kudance.
Oh, ukuja kudance.
Sikukuja kudance.
But still you love dancing, you have to do it now.
Yeah.
But not because
Ukisoma lazima ukuwe na kitu yenye inachangamsha akili ndio at least kenye unasoma iingie kwa kichwa.
true, true, true.
Si eti kila siku kwa kitabu nini nini.
Mm. Masaa zote. Amazing, amazing.
So nini ilipush hiyo video ya kwanza? Bado hujanijibu swali ya hiyo kupost the first video.
Oh, yeah, nilirudi kwa huyu, nilirudi kwa huyu.
Hapa. Ehe.
Sasa the first video nilikuwa tu ni naona wasee TikTok wanapost, naona video inakula likes, inakula views pale.
Mhm. Mhm.
Nikasema mbona nisijaribu. So siku fulani tulikuwa tunaenda picnic, ilikuwa People's Park huko Macha.
Okay.
Tulikuwa na wasee kadhaa na kuna hiyo DC nilikuwa nimeshika.
Mhm. Mhm.
Sikumbuki hiyo jina, lakini hiyo time ilikuwa ina trend.
Hiyo dance challenge sasa.
Hiyo dance challenge ilikuwa ina trend. So si nikaambiwa kuna boys mwenye tulianzanga crew na yeye, nikamwambia si tuende tu shoot hata tu post kwanza tuone vile kutaenda, vile kama itakula views ama nini.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Tukashoot yote, hata hatukuwa tunajua kushoot anything, hata hatukuwa tunajua.
But unajua kuna ile mentality mimi kwanza mtu ukishaonanga video kwa TikTok hivi unakuwa na ile psyche nataka ni post video moja, ah, mimi nikuwe celeb niende viral nini.
Una
Sasa hiyo sasa nilikuwa sikuwa niende nikuwe celeb, nilikuwa nataka kupost nione watu
Eh,
likes.
watu watachukulia aje?
watachukuliaje hii kitu, likes, views.
Ah. Mm.
Si tukasema acha tu shoot alafu tu post.
Mhm. Mhm.
Tukashoot, tukapost, tukasema Hii ikikosa kufika 100 views by kesho tuna delete.
Mhm. Ama 100K likes.
Madili
Zizi hatuko huko
Views.
100
hadi 100 views like 100.
On 100 views. Yani mlikuwa hamna hiyo expectation.
Hii ikikosa kufika hapo, ai tuta delete.
Tumechana hii career.
Tulikuwa na simu ingine hapo imbo. Hadi video ya kwanza sasa.
The first, now that the first TikTok video now kurecord sasa.
Yeah, hiyo video ya kwanza kabisa. Kurecord tulikuwa tumesimama tuseme kitu 7-8 meters far from the camera.
on the phone.
So huyo msee alikuwa ni azoom alama akuja mbele.
Well,
Sababu sisi tumekuwa tumeona watu wana shoot TikTok, kuna vile anakaribia anarudi, anakaribia anarudi.
Wako mbali.
So tukamwambia we jaribu kuzoom, unzoom ama ukuje urudi.
Background.
Ukirudi.
Mlikuwa mnajaribu tu, yani ilikuwa hiyo matime.
Aki kamera si basi hiyo video si walikuwa mlikuwa mnatingika baki.
Ukiona hiyo video, ai ai ai.
We would want to see the first video. Hebu watuwekee madirector atuwekee hiyo video yako ya kwanza tuone hapa.
Yeah. Hiyo video ya kwanza nitaipost. Lakini msiishe.
No, it's where you started from.
Ina glitch.
Unajua lazima kila mtu aanzie mahali.
Lakini huwa tu niko proud kuona hiyo video nisema, ai.
Ilikupush.
Ai video ilinipush.
Hiyo ndio ilikupush kwa kuwa sahi yenye unafanya, by the way. Au
Alafu kuna wale wasi wenye hata kama kitu ni mbaya na ni mamori wako watakusupport.
Kabisa.
Yeah.
Sasa walikuwa hapo like wewe ni mzii nini nini vitu kama hizo.
Ah. Ambia hii unaweza, unaweza.
Hiyo time nilikuwa naona naweza mbaya.
Sasa mmetingika huko yote.
Tulikuwa tumetingika mbaya.
Mbaya sana. Sasa ndo mkaanza hivyo sasa hiyo video ya kwanza mkaona imeenda.
Ilikuwa video ya kwanza. Ilifika actually ikufika so ilifika kitu 400 hapo hivyo, 500.
Wow. Si mkafurahia.
Na likes 46.
Ikawapee nini?
I think hizo likes hadi wa leo ni 46.
Ikawa
What is it?
Hazijaiongezeka.
hiyo ni confidence booster. Mlikuwa mnataka tu so.
What a confidence booster.
Confidence. Alafu wase wa shule si walikuwa wanaona. So tuseme most viewers wa hiyo video walikuwa wase wa shule. Kwa sababu tulienda tukawashow na wakaingia TikTok, walikuwa tu
Oh, okay.
And then
wase wa
Wakacheki at least
wanajua ni dancer.
fiti.
wakakupea hiyo like.
Wakanipa hiyo like nini nini. Nikasema acha next to shoot na uniform. Video ya pili I think ni ya shule sasa.
Ya KMTC ya shule. Okay.
Video ya pili nilikuwa nimevaa uniform na nilishutia hostel. Haikukula sana. Lakini ilijaribu, it was better kuliko hiyo
Kule ya kwanza.
Definitely at least views.
ya kwanza. Ilisonga, ilifika dhao, ilifika kitu dhao. Sa next tukachukua na wasenye tulikuwa tuna dance. Kulikuwa na hiyo challenge yenye ilikuwa ina trend hiyo time. Ilikuwa ya kutingisha kiuno. Sitaisahau. Hiyo ndio ilikuwa video ya kwanza kwenda kukula. Hiyo
Ilikula views mbaya sana.
ilikula views.
After
Tulikuwa watu I think 4 5.
mlitingisha kiuno.
Tulia.
Okay.
Nataka kuwa judge.
Ilikuwa involved na kiuno.
Sijaji mtu.
Sasa tukaitana, tukapanga, tukasema tukue kitu kiasi hivi creative. Tukapanga line, tukasema wa kwanza na dance, mwingine akaingia wa kwanza na dance.
Sana uniform
The reaction ilikuwa fiti actually. Wase walipenda.
ya wasee after kuona sasa.
Sasa walisema ilifika kitu 25K views.
Oh wow.
Wase wali like.
Celeb.
Hapo tukaanza kuona
Walile.
Celeb.
Sasa hii sasa tushaomoka, sasa tusha make it.
tushakuwa maceleb. Hapo sasa unajua wase shule sasa wameanza kuona like ya kwanza si kila msee alikuwa ameona. Sasa ingine ni almost like kila msee aliona. So tukipita hapo kwa shule yetu kulikuwa na reels. Tukipita hapo msee anasema, niliona video yenu, mnafanya kazi fiti.
Celeb.
Unasikia tu fit pia akikwambia hivyo.
Unasikia tu fiti.
Si ndio?
Bana.
So hivyo hivyo ndo kaendelea ukifanya mavidanda, hivyo ndo ukigrow account.
Tukaendelea hivyo tukafanya vida. Most of tukaona video zenye zinaenda sana ni tukiwa shule, ikiwa inaonyesha hiyo administration block yetu ama tukiwa na uniform.
Yeah, uniform.
So kuna video ingine ilienda tulifanyia hapo nje ya shule. Hapo kwa administration block hapo hivyo kumeandikwa Machakos KMTC campus.
Oh.
Ilisonga, ilifika 100K, 109.
Wow.
Hadi leo I think iko 109.
Wow.
Ilikuwa dancehall. Tukairudia, tukaona hii imesonga, acha turudie ingine.
Mrudie the same.
The same same.
Tukirudia inasonga, tukirudia inasonga. So huyo boys mwenye tulikuwa naye pia akakuwa na account. Kwake inasonga na kwa account yangu bado inasonga.
Oh, nice.
So unaona wase wanatujua both sides.
So hivyo ndo mkaendelea mkifanya ma content, ma, I mean, ma dance challenge, ma nini.
Tukaendelea kufanya hivyo na uniform, na uniform. Alafu with time wase Machakos kuna dancers wazii na wakaanza kushoot. Sasa wakishoot si tunaenda tunashoot. Tulianza kushoot na sijui kama unajua Milly Shalin.
To be honest, simjui.
Mnamjua. She's a good dancer na akona nini yake pale TikTok, anauza manguo zake hapo inaitwa Milly, sikumbuki
Invert. Milly Shalin.
Sahii aliacha kudansi mzee wa nguo.
Milly Shalin. Anafanya zote.
Au zote bado.
Ako amejituma mbaya.
Mboka ni mboka.
Sasa tukaanza kushoot na Milly nini nini. Tukishoot zinakula, tukishoot zinakula, yeah.
Hivyo ndo.
Alikuwa na crew yake pia, so tunapatana tunashoot ile yenye tunasapotiana.
Ah, nice.
Tukashoot na Mili mara kadhaa. With time nikapatana sasa na Flatikadi Manaji, sijui kama namjua.
Eh.
Tukapatana sana Manaji. Manaji akaniambia, nilikuwa live actually, akakuja akaniambia nataka siku moja nikuja Machakos.
Ulikuwa live TikTok, sasa bado ushakuwa sasa celeb, unaingia hadi live sasa yani.
Zizi kwanza live ni ile yenye naona wase wanaingia, mimi nikasema acha pia mimi niingie.
Ah, na niko na account kubwa.
Nikaingia nikaona Flatikadi amejoin. Akaniambia siku moja nitakuja tushutie hapo Machakos hapo stage. Hapo stage kuna kumejaa magari. So akaniambia tutashoot siku moja high school wakirudi. Kamwambia sawa. Nikachukua namba yake, akachukua yangu. Hapo sasa ndio tumekuwa marafiki since from there.
Oh, naam.
Ni nini ilifanya uone by the way saizi walai mimi ni celeb Kenya?
Ilikuwa video, ilikuwa lini? Kuna video yangu ilikula
Mamita.
nimekumbuka hiyo video.
Eh.
Nilikuwa nimevaa uniform. Ilikuwa na yes, ilikuwa hii sound ya nakuaga ni kwa heri na mimi.
No, ile TBT.
Kulikuwa na stuff fulani ya CapCut.
Eh.
So nikasema kuna hiyo course ilikuwa ina introduce wa Machakos. Nikasema si niseme ni create vida alafu niseme requirements ya hiyo course, nini msee anahitaji ndio akam kufanya hiyo course.
Oh, with your information sasa.
With that information. Ilisonga ilifika 600K views.
Wow.
Saa nikaanza kuona wewe nakuonanga Machakos comment section, nishai kuona Machakos. Nikitoka huko nje na kuonanga TikTok.
Nakujua.
Na kuonanga TikTok. Ah, ukajua sasa hapa.
Na kuonanga TikTok. Nikajua wase wameanza kunijua jua hapa hivi na pale.
Unajua. Eh.
At this point because of dance, shule inakulipa ama?
Ah, nice.
Shule na
Ama shule inaku appreciate aje?
Ukuwa una hizo nini zenye events za shule
Uh-huh.
oh, okay.
zenye una participate
Maybe
Huko shule,
ama?
ilikuwa appreciate.
tukiitwa hizo kukuwa na event shule ni walikuwa wanatulipa.
Eh. Na kama yenye
Oh.
Kitu kama Freshers Night walikuwa wanatulipa.
umesema. Eh.
Hatunge dance eti sababu si ni wa shule.
Mkidance.
Tulikuwa tuna dance wanatulipa.
Oh.
So unaweza sema labda hii ndio kitu ilifanya ukaona ilikuwa, was it hii kulipwa na shule, was it inspiration enough for you kuona by the way dance it's something ama?
Siwezi sema ni hiyo kulipwa na shule because before that nilikuwa na crew yangu hiyo the Two Guns. Tulikuwa tunapata gigs na tunalipwa. Naona kuna vile dance inaweza
Oh, so no.
Iko na nini?
lipa. Na dance inalipa.
So actually ukienda shule, sorry nimekukatiza. Ukienda shule ulikuwa already ushaona unaweza dance na uliendelea ulikuwa ushaanza before hata ujoin KMTC.
Yeah, before niende KMTC nilikuwa nishaanza.
So hii kudance ya shule ni kuendelea tu na kenye already ushaanza. Ah, okay.
Nilikuwa tu kuendelea. Ni vile sikuwa nimeingia TikTok kama ni social media.
Oh.
Nilikuwa na dance, lakini so TikTok sikuwa nimeingia bado.
So hapo shule ukadance na uniform wakakuwa kumotivate wanakupea kakitu pia sometimes, ama walikuwa wanasema tu hiyo ni yako wewe dance tu vile unadai eh.
Sio sababu nina dance na uniform, ilikuwa kukuwa na event. Kukuwa na event ndo nalipa, si sababu nime dance na
Oh.
Na uniform.
uniform.
Kama hiyo freshers night ama something.
Freshers night kama hiyo, kukuwa na KMTC kukuwa na events kadhaa kama hizo mental health nini nini. Kukuwa na vitu za health lazima wa hold kukuwa na event, so wanatuita hapo. Wanatulipa, sometimes wanatupea tissue.
Oh, amazing.
And do you think there's a difference between a TikToker and a dancer?
By the way, juu swali nasema
Yeah, there's a big difference between a TikToker and a dancer.
ni TikTok ama ni TikTok dancers? Juu nishaisikia hiyo argument kubwa sana by the way.
Gani hiyo?
Ati difference between TikTok dancer na sijui na dancer.
Sisi wote tuna dance. Na dancer.
What?
Kuna difference between ni TikToker.
Oh, ni TikToker si TikTok dancer.
Ni TikToker na dancer.
Okay. What is the difference?
TikToker ni moves zenye msee anaweza shika, like it's the simplest. The simplest yenye msee mwenye hadi miguu zake sijui zimeangalia hivi anaweza dance.
Left.
Hizo miguu mbili Then dance it's complex.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Dance inahitaji more energy, more moves na msee mwenye ako flexible. Yeah, hiyo ndio tofauti ya TikToker na dancer.
Na dancer.
Because TikToker msee yote anaweza amua, hii kitu si ni kufanya tu hivi.
So dancer is not forever. Kama hizi challenge naonanga zikifanywa tu hivi na mtu amepata sijui how many likes.
Hivyo sasa. Wewe umesimama tu unafanya video alafu inakula mita views.
Eh. Sio ni TikTok tu dance ama chale.
Hiyo ni kukua TikToker.
Okay. Lakini saa dancer ni hizi zenyu kali kali.
Dancer nayo ni complex.
Okay.
Dancer ni complex vitu ka.
We ni nani kati ya wawili?
Mi ni dancer.
Yaani dancer. Wewe ushajitambua tu roho safi.
Mi ni dancer, mi ni dancer. Like, nimekuwa na crew, hadi hiyo crew ni iko bado.
Uh-huh.
Ni vile it's hard kupatana wasee wako Ko busy.
Watu wamekuwa busy busy.
Unajua hiyo time tulikuwa very free, ndio tulikuwa tumemaliza high school.
Yeah, the more mtu ana grow mama zinakuwa mingi.
Sahii wengine mi si nilienda shule, mwingine akaenda Egerton University, wengine wakapata job. Sasa ukapata hatupatani dance, lakini bado ile unity bado iko.
Watu wakapoteana tu yaya.
Niko.
Tuamue tuitane, kila msee atatokea.
Yanatokea.
Yeah.
Oh, amazing. So ukakuwa unaanza kudance, ukakuwa ushapata jina up to now to this point where ushajua wewe ni dancer. What can you say maybe is what has it imekupea nini so far? Kukuwa tu dancer ama imeku encourage aje, imekupea growth aje generally yani?
Kudance imenipea followers pale TikTok. Niko na followers 100K plus hapo hivyo.
At least unaweza sema mahali kuna 100K followers.
Imenipea. Niko na 100K followers. Hata kama hao followers.
Ni wako tu sawa.
Wa translate into money.
Exactly.
Ati wafanye nini?
Hawa change into money.
Hawachange wakuwe pesa, lakini
Uko na something.
Compared to someone mwenye hana followers, yeah, uko sawa.
yeah. So sometimes naweza pata gig. Unajua pale TikTok kuna views, likes, utapata gig, msee akuite, kwa fanya hivi.
Yeah, utapata gig. Yeah.
Hata kama atakupea pesa mingi, atakupea pesa yenye iko worth it, unaona iko sawa.
At least.
So sababu sasa tuseme msee akuite akwambie kuja unitolee dance challenge. Na wewe unajua mimi nikiwa na 100, mimi husema msee akinipea kitu kama 5K naweza mtolea dance challenge.
Dance challenge.
Nimetoa 2, that's nikiwa campus actually. Nilitoa
Oh, so you can make money kukuwa dancer tu mnoma yani.
Tengeneza
kukuwa dancer ni unapata, unaona aje Kolo, unaona kina Priki, kina hao ni wase wenye wanakula kwa dance.
Kumbe kupewa tu DC hivi ushapewa do. Ni kama ni kupewa zile ma brand deals.
The cluster, na ni wase ni wazii.
Wow.
Hao si wa cluster mimi kwa nimewaheshimu sana.
Kudance.
Kudance inawapea do mbaya.
Ah.
Sababu wasanii kama kina BN, kina Saru wakitoa ngoma wao wanatafuta nani?
Out
Oh, by the way.
Cluster.
au watu.
Na wao ndio actually dancers, wao ndio fanya ngoma itrend in some way because ngoma zote za Saru zenye most nimejua because of Kolo the Cluster.
So vile unaona kama wakitoa hizo mangoma. Yeah. Oh.
Nimejua.
Umesema hivyo nikakumbuka ile argument ilikuwa time Azziad alitrend, kulikuwa na ile argument
Amezipush. Eh?
Ilikuwa
ya did Azziad make Utawezana itrend ama Utawezana ili make Azziad?
Hadi ile amani, by the way, yes.
mi naweza sema it's because Azziad ndo alifanya ikatrend.
What made who, who made who?
Because mi nilijua kwa Azziad.
I think hadi mimi nasema hivyo, to be honest.
Mi nilijua kwa Azziad hiyo ngoma.
Wimbo ilikuwa kali before Azziad?
Mi sikuwa nimeijua.
Ilikuwa kali ndiyo, lakini maybe
No, hata siku
Ili okay, ngoma ni kali.
Azziad alimake more popular.
Ngoma ni kali, lakini mwenye alifanya popular wasi wengi wakaijua ni Azziad.
Yes. Yeah, tuseme hivyo.
Because hadi sister yangu mdogo alijua sababu ya Azziad.
umeexplain hivyo?
Mimi mwenyewe nilikuwa ucha niliona tu na hey, Azziad hata sijui sikuwa najua hadi meja ya ngoma ni ya nani,
Oh, dem ana dance.
Yeah.
imagine.
Ngoma.
Umesema kwa sababu ni argument nimeona musicians wengi, tutaki kutaja mtu, niliona akikuja kunini kukua kuthrow shade at TikTokers, oh, you did not make the song, the song is the one which made you sijui nini.
Okay. Ali make the song, but who made the song to be known? Nani alifanya hiyo ngoma ikajulikana? Si ni
The dancer
Tukiimagine tuseme dancer angekuwa ametoa tu ngoma na akaiacha tu yeye
TikToker.
nakanyamaza nayo
mwenyewe.
Yeah, ngoma mingi zimejulikana because of TikTok au dancers.
TikTok.
I love the fact that unafanya ma challenge, mnazidance, watu wana hop in kwa hizo challenge.
Hizo ma challenges. So unafanya ukifanya challenge, tuseme msee ka Kolo ako na influence.
Yeah.
So akifanya challenge utapata kwa hiyo under that sound kuna like 100K videos. Na yeye ndio alianza.
Oh yeah,
So nani alifanya hiyo ngoma ikatrend? Ni mwenye
yeah,
Tuseme yes.
alianzisha. Yeah.
Hata kama ngoma ni ya mwenye ngoma msanii, but pia yako na influence pia.
Yeah, lakini pia ako na influence, ngoma yake ni kali, lakini nani alifanya hiyo ngoma ikasonga?
kwa the song. Huyu ndo alifanya wimbo ijulikane.
Ni mwenye alidance. Because mi ngoma most zenye nimejua through hizo challenges za TikTok
Ya TikTok.
The TikTok. But then to be honest, do you know me na watching ngoma challenge, alafu hata siendi kuiangalia YouTube.
ikitolewa dance.
Okay, unless ni bambe ndo nitaenda, but na kwa nimeona TikTok kwanza kapat.
Hata unaweza yeah. Hata unaweza kuwa tu umetulia hivi, hii ngoma imeshaanza kuimba lakini hujajua ni gani, lakini kuna ile part itafika ukusema, oh, kumbe ni ngoma yenye
Oh, eh.
Nimeisikia TikTok.
nasikianga TikTok naliona ikidansiwa.
Yeah. So that's the influence, maybe the dancers ama the kama madiso mko nayo yani nyinyi including nyinyi.
Yeah, that's the yeah, dancers wako na
Oh, so you can say maybe
imenisaidia sababu kama si dance singekuwa nimepata hao followers.
imekujenga pia.
Tuseme ningekuwa Okay, mi napenda dance. Sijui kama kuna kitu ingine ningekuwa nilifanya nikapata hao followers.
Kama,
Tuseme tu ni dance tu, hiyo ndio ulifanya.
Sababu vitu kama hizi za get ready with me sijui.
huwezi
Hawezi.
Hizo siwezi fanya.
Eh, my day in life nini nini.
Sijui hizi mavlog, sijui unaanza hizo siwezani na hizo manzi. Yeah.
Na the moment
So wewe ni msee.
So kwa TikTok yangu unajua kuna dancers wengi wameweka dance na bado kuna kitu kingine wanafanya hapo kitu kama comedy.
wanafanya.
Yeah.
Mi ni purely dance.
Wow, wewe ni pure dancer. Oh, okay.
The moment uli decide ni sasa ni dancing, mi niko hapa, niko committed to dancing. Hii ni conversation ulihave na mama yako ama na shosho yako na your guardians, uko like, by the way, I want to pursue nini dancing. Hiyo conversation ilikuwa inakaaje?
Sijui siwezi sema eti niliamua nikasema na pursue dancing.
For hiyo period ukifanya dancing, eh.
Oh yeah, dance. Oh yeah, okay. Nilikuwa naambia mama yangu naenda dance. So for as long as mama yangu anajua kina nani naenda na wao, she was so cool with it.
No, I'm even asking from a point of knowing African parents. Saizi hata ndo naona na sisi na hii generation yetu ndo wazazi wetu wanakuwa like wako very lenient, you can go do whatever you want.
Yeah. By the way.
Na in terms of creatives, art, hiyo ndo saizi wako like, ah, unafanya nini? Unaimbanga? Una dancingi? Hiyo conversation hiyo time, mama yako akuwa like, hizo dance zako.
But at least nani alikuwa shule? Ni za kazi gani za madansi za takataka hizo?
Mamangu hapana, mamangu hakuwa hivyo.
Okay.
Hapana, mamangu alikuwa very cool, namwambia naenda kudance. Ananiambia sawa, enda udance na bora umerudi nyumbani.
Hakuna mambo ingine.
Hakukuwa na mambo ingine.
But alikuwa
Mamangu, I have a very
Eh.
alikuwa na noma, alikusupport.
cool mother. I have a very cool mom.
Oh wow. Shout out to mom.
Must be nice. Must be nice.
Mamangu hata hizi za size za TikTok nikifanya, kuna wale tu msee tu ametoka huko na akili zake sijui ziko aje, anaanza kusema mama yako anajua una dance hapa TikTok.
Yeah.
Mamangu ako hapo kwa comment section.
Yani wa
Hata yako hapo.
I know and I'm very proud of my son.
Wow.
Wow.
Yeah.
Alafu mtu ametoka tu kukwambia sijui nini. But hao watu wakosangi anyway. So ukadance na imekujenga so far.
Lazima wakue.
Maybe what can you say? Let me not say disadvantage ama advantage. How can you describe maybe, do I say industry ya ama entertain ya Kenya?
Dancing industry.
Maybe in terms of outlet vile ama in terms of support, maybe unataka kutoka kwa gava ama anything. How can you say generally?
Dancers, they're not supported in any way na government. Sijawahi sikia, labda iko na sijui.
Yani ujara hujaisikia, yani hata unashangaa.
Sijawahi sikia. So kuna dancers wanafaa kukuwa recognized.
I feel so.
Yeah, they should be recognized. Dancers should be paid for what they do. Sababu sasa unapata msanii anakuambia kuja unitolee DC. Alafu unamuuliza unatoa mangapi? Ako ile ya I'll provide transport na food.
Sasa
Transport and food.
Hiyo peke yake bas. Alafu unamuuliza na kunilipa utaendaje? Atasema aje ngoma ni yangu, mimi nataka tu ukuje
Udance.
Dance.
uchangamke.
Eh?
So kuna watu wenye wako tu ile ya una dance tu for fun au
Hey,
Auoni kama ni career?
udai do. Kuna wenye dancing ni career kwao. To me dancing si career kwao. Like sijaifanya
Umesema?
So unaweza sema totally hakuna any support.
ikuwe career kwangu.
Dancer ni wewe mwenyewe tu wewe ujitume tu ama uji.
Ni wewe ujitume, ujitafutie gigs pia. That is kama wewe ni mkulima mdogo, lakini si kuna hao wakulima wa bigi wenye lazima tumtafute, kina Kolo hao.
Eh, wako hao. Hao wenye hata hahitaji support.
Umemention about you not being sure about e career, na umemention pia at some point unaona kama unaweza quit dancing.
Yeah.
Why is that?
Yeah, turudi sasa hapa.
Na wewe ni dancer mnoma Kenya.
Kwanza amesema anakuwa dancer hii mwaka peke yake.
Eh.
You have been dancing for all that long.
Naweza maliza hii mwaka, like inaweza kuwa ndio ya mwisho kudance.
Why decide that?
Kwa nini?
Na ni kitu napenda.
I'm going to focus na career yangu sasa.
Oh, yeah, hiyo would okay.
Next year naenda internship.
Okay.
Na internship. Na si unajua hospitali nitakuwa asubuhi tu jioni. So time ya kudance
By the way, naonanga madoki wakidance kwa TikTok, remember?
Si unaweza kuwa tu a clinical officer who dances. Eh.
wako.
Ama hutaki kuwa kama doki mwenye ana dance kwa TikTok?
Lakini hao ni ile yenye unajua sasa hiyo unaenda kukua TikTok, uendi ku focus on dance.
Oh, kuku. Oh, yeah, ni
Unaona hii kitu ina trend, wacha nijirushe
Ufanye.
una hope in hata kama uko kwa maybe kwa hiyo career ya udoki.
hapo. So unajua career ni hii kitu itanilipa nini?
Ah.
Nataka kufocus like na hii kitu kabisa kabisa hadi ni iniomoshe.
Okay.
Zizi. So mi naenda kufanya kufocus na medicine tu. So nikipata time nitapost
Oh.
Utakuwa unafanya.
TikTok, Isipopata time bado ni sawa.
Ni hivyo.
Like ni optional pia.
Oh. Oh, I get your point. So ni ile tu yani umeamua tu safi, you want to focus with your career ya hiyo
Follow career yako.
I want to continue with medicine.
medicine. Oh.
Challenges ume go through as a dancer in Kenya.
Kupata do. Hakuna pesa unapata.
Kwani ndio ya kushoot bado ya?
Nini ya?
Kuna sasa ni bora unajua moves, wewe ushavaa nguo na dance.
Ai,
Ni do ya nini tena?
dancers wanafaa kuwa wanalipwa bana. Hiyo kitu yenye nitasema kila siku.
Hakuna watu wanalipwa.
Sasa okay.
Hakuna creatives wanakuwa recognized in Kenya.
Yaani hakuna.
Wako dancers wako, kuna dancers wanalipwa.
Huku Kenya?
Na wasanii.
Oh.
Like, lakini si ile eti
Oh,
Unless msanii
ni
sema hivyo.
anakulipa.
mwisho wa mwezi uwe ni dancer unangojea do. Ai, hiyo hakuna.
Hiyo inaweza kuwa ngumu.
But si ni creatives wote ni dancers, actors, content, like hakuna wenye wako kuna pahali
Hiyo sijasikia.
But me I always, okay, let
wanakutage unless
Kuna
me not blame the gava, lakini ni sawa.
na brand.
wenye wako na hizi kampuni like brands.
Working with brands.
So hii brand itakulipa.
Eh.
Tuseme uko na contract ya 6 months ukuwa unafanya hii brand, unai advertise. So utakuwa unalipwa monthly.
Yeah.
Whether umefanya ama hujafanya.
No, unalipwa kama umefanya.
Kama hizi betting companies.
You have to deliver.
No, kuna ile contract.
No, kuna ile mna sign, mkisha sign deal, we ni hivyo, wanakulipa per month.
Umesha sign. Inaweza kuwa nitakulipa 60,000. Unifanyie video mbili.
Oh yeah.
Sasa unaona.
Yeah, that hiyo ni
So bado umefanya hizo video, ushafanya uko nazo.
Hizo mbili mbili. Yeah.
Hii pesa itakuja, si usha post. Si kuna contract ya kuonyesha tulisaini kitu.
Yeah, tusainiana, tulikubaliana.
Na nikapost. So wewe umekaa tu nangoja do. Kuna wenye wasiofanya hivyo.
So maybe issue ni brands.
Issue ni brand.
Brands ndo hazija discover nini dancers in Kenya, huku Kenya.
Ama issue ni vile madansa, okay, I'm sorry. Na vile kama pia madansa pia mimi mko okay.
Madancers ni wengi.
Hakuna watu wako wengi.
Siku hizi kila mtu ni dancer.
Wadansa ni wengi.
Siku hizi kila mtu ni TikToker, wacha niseme
Content
But I don't even dance
hivyo.
creator, sisi wote ni content
on TikTok.
Exactly, yeah.
Man, because manze napitanga pale tao, no, lakini nasema tu, napata manze watu wana kwanza pale hivyo karibu na ile hall, ile church fulani.
creator. Sundays.
Wase wengi wana dance saa hii.
Watu wana dance hapo. But still ina depend.
Wengi wanafanya for fun. Na ndio wapate views, likes.
Ni for fun tu.
Lakini kuna ule msee mwenye I'm
Oh, but
Ako passionate na
focused na dance.
yes.
Like hii ndio kitu yenye inanilipia bills.
So I have to do it kabisa.
Yeah, I have to concentrate with this. Hakuna mahali kwingine natoa do, ni kwa dance.
niko dance
So major advantage ni hiyo do. Anything else?
Hiyo do, you'll always get negative comments.
Really?
everywhere.
Kama gari ama kama gari ushaipata ukasikia uko do discouraged yani.
Ile okay, unajua hawezi ukabamba kila msee.
Yeah.
By the way.
Hawezi ukabamba kila msee.
Kama Kolo nimeona ametrashiwa man.
Wase utrash Kolo, lakini Kolo ni mzee, hata mniambie aje.
Kuna hata lakini yeye ashazoea. Yani kuna time nimeona amepewa ma comment, but each and every time akiambiwa hivyo anaendelea.
Mara wanamwambia sijui nani anakuvalisha hizi, napita hiyo comment section, nani anakuvalisha hizi nguo nini?
Yeah.
Si ni mimi navaa.
Ni zangu.
Nguo ni zangu.
Kwa nini unaumwa?
Mbona inakuuma?
Inakuuma na nini? I mean.
Nguo ni zangu, mwili ni yangu. Kama ikubambi, scroll enda chini to the next
Enda.
True.
video.
So hizo negative comments pia.
Kuna hiyo kulipwa. Saa ingine kupata quality camera ni rare sana. Ile kitu yenye una fit na editing.
Au ama hizo content, I mean gadgets za kufanya content zile ziko na quality.
Kuna kamera ukuwa na quality poa poa sana. Shout out to graph wangu anaitwa Kalito.
Kalito, Kalito tuna shout out.
Kamera yako ni Z, kamera yake ni ngori.
Ah, wazi man Kalito. Maybe some advantages zenye ushaipata mno, oh, kutoka kwa dance now apart from
Tuseme advantage nimepata 2 gigs, tuwili tutatu hivi.
Unaifanya ikae kitu kadogo tu gig.
Unajua gigs za 30 50K hiyo si ni gig kubwa.
Because nasema hivyo, okay, ni mali nilikuwa naomba nikue ikafika, lakini si mali yenye naweza taka nijipate in future, lakini nimekuwa hapo. Nasema hivyo sababu it's not where I want to be.
Oh, so you still thrive, you still
In that period yenye nimeweka yenye naenda kudance. Ni hiyo period yenye
okay.
Oh, ushaeka
nimekuwa nikilenga.
Au uko unataka ukwe?
na sasa period ndio inakuja kuisha.
Unasikia period inaisha hii mwaka kwanza.
Inaenda kuisha.
Surely wewe acha hizo kevo.
Nimepata gigs. Nimepata gigs imenipea do fiti nikiwa campus, nimepata do yenye imenisaidia hadi nikalipa school fees part of it.
Imeku keep. Wow.
Yeah.
Oh, amazing. Pia maybe umeconnect na wasee wengi, mkakuwa mabeshte.
Nimeconnect na wasee wengi. Shout out to Manaj Flatikadi.
Ah, amazing, amazing. Shout out man.
Tuseme huyo ndio celebrity nishaipatana na yeye wa kwanza kabisa.
Tuna
She is so cool. Yeye ndio like alikuwa ananiambia fanya hivi, usifanye hivi. Actually yeye ndio amenisaidia nika grow account yangu.
At some point.
Oh.
Flatikadi ndio amenisaidia nikagrow at some point.
Mhm.
Because yeye ndo alinifunza editing pale CapCut, sikuwa najua hata kupindua video kurotate. Yeye ndo alinifunza sababu mimi nilikuwa na shoot na simu na post
Direct.
Hivyo dede.
immediately.
Eh.
Sikuwa nafanya any editing ama nini.
Mm.
Saa tukapatana na manager akaanza kunifunza editing, akaniambia weka hizi hashtags usiweke ile post.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Hadi nikashika.
Recently.
Sasa ananiambianga mimi ni bro.
Mhm. Ah, amazing man.
Na sasa in terms of collaborations, nini unakwanga ukilook forward to ndio ni work na the vibe unakwanga, ni vibe gani unakwanga ukitafuta ndio work na mtu?
Yeah. Ile mtu ile kuna zile vibe like ya kubesh like huyu kuna ile yenye wanasemanga hii damu imemkata imemkubali. Ile yenye hii damu imemkubali.
Mm. But then unaweza kuwa huwezi vibe na kila mtu.
Huwezi vibe na kila msee.
Mm.
Sababu vile nime na vibe na manaji si vile na vibe na hata wase wengine wenye
No,
True, true, true.
nimeshoot na wao. Yeah, so hiyo vibe ina matter a lot.
For you ni bora tume vibe.
Yeah.
Bora vibe yenyewe iko tu real na tunapelekana, tunaweza fanya anything.
Hiyo vibe iko. Nikiwa campus nilikuwa na ushtu sana ni shooting na Nasieku.
Mm.
Finally nikashoot na yeye.
Finally.
Okay, tick off the list.
Ukasema sasa hiyo sawa.
Music.
Sasa hii nani mwingine naweza kuwa
Hata nilikuwa naenda kuuliza ni nani collab gani ingine unataka ifanyike na nani?
okay, I would want to do another collab na yeye na
Na Sieku still.
Nani Seko?
Nasieku bado. Yeah.
Okay.
Na Sieku, I hope unasikia hii tafadhali.
Locally na internationally. An international dancer.
Internationally, internationally hakuna.
Hakuna?
But then kwa sababu nisahau kuuliza pale kwa nini pale kwa industry nini yetu ya Kenya ya dancing. Si ukicompare Kenya na maybe the other countries, especially za majuu, let me not say Africa. Ukiangalia vile wao wako, vile wamejipanga, vile wamejiprogram, Kenya tuko aje yani?
Si unajua Kenya we move na speed yetu na wave yetu.
Oh, hatuzicompare.
Huwa tujicompare because we are the best.
Oh, we are the best always.
We are the best.
Ah, nice one.
Sisi wa Kenya we are the best.
Ehe.
Na napenda vibe iko Kenya. Moves zenye ziko Kenya na naona zinafanywa na wazungu na huko. Kuna Kenya tuko mahali tunafanya kazi safi, sisi ni wadansa fit.
But Kenya tuko tu mahali. Amazing.
In East Africa, in Africa, hata dunia yote ni sisi.
Kenya ni sisi.
Si ni wakali.
Ah, nice. I love that.
Sisi ni wazii, sisi ni wazii. Wewe umepatana na Tats.
Nani huyo?
Umepatana na Tats, umepatana na Cliff.
Uh-huh.
Anaitwa Mwangi wa KMTC, shout out to Cliff.
Si, ah, okay. Oh, simjui, but pia ni dancer big pia.
Ni mdansa, ni mzii fiti.
Ni mzito yani. Amazing, amazing.
And at some point ushai feel kama dance ilikuwa inakutake away from your studies?
I've never felt that because nilikuwa najua kitu yenye inanipeleka shule ni kusoma. So dance ilikuwa ile for nilikuwa naifanya ikiwa free time for fun.
Alafu the fact that dance pia ni part of you.
Kurelax akili. Alafu pia sikuwa eti inanifanya eti nitoke nisahau anatomy. Aya, zi.
Oh.
Okay.
Nilikuwa nikidance bado anatomy iko kwa kichwa.
Iko kwa akili. Oh,
Haitoki.
Na hiyo celebrity venye ulianza kupata nini?
nice one.
Haikukuingia kwa kichwa ukasahau by the way, nilikuja
No.
Mi nafikiria ningeparara video moja ipate 1 million views, mimi nishaachana na masomo sana,
kusoma.
Niko na kadhaa
nikasema mimi sasa.
Celeb.
ziko na million, lakini unajua at some point pia unaangalia siwezi nikadance hadi nikiwa 35 years.
True.
Siwezi nikadance nikiwa 40 years. Hapo utakuwa unafanya nini?
Yeah. Oh, so you have to
Sasa labda hiyo dance ilikuwe ulipata gig big ukaweka biashara, of which sijapata. Maybe nikipata ndio sana naweza anza kufikiria vitu kama hizo.
So longevity ndio kitu inafanya ukuwe like udecide the other one.
Exactly, yeah.
At least unaiangalia in long term vile.
Kungekuwa na longevity,
In long, yeah.
Oh,
kungekuwa na
So
nice.
longevity unge stick kwa dance.
ingekuwa imenipea kitu big eti nimeweka company ya products zangu nini nini.
Ama?
Ai.
Vitu za ingekuwa already ushaamua ni hii.
See, I'm there for the money.
True, true, true. Pesa ndo muhimu, pesa ndo kila
Kabisa.
Pesa ndio muhimu,
kitu. Eh. Ah, hiyo ni fiti. So tukakuja hivyo, tuka dance, tukamaliza na sasa tushamaliza hadi shule. Okay, by the way, unamaliza shule lini?
Nimaliza shule Feb.
Unamaliza Feb?
Alimaliza
Oh, ulishamaliza?
Nilimaliza. Nilimaliza KMTC. Nangoja saa graduation. I think nilikuwa nimekushow. Nangoja graduation next year internship.
December.
Nilimaliza Feb 29th ndo nilienda home. So nikasema by the time ni graduate na niende internship nipate license and stuff, si nijitume kwanza na hii dance saa hii.
Eh, kwa sahi. Ah, ulifanya fiti.
So in the meantime, hii period unangojea before graduation, if something happened katikati tu by in terms of dancing,
Something good in terms of money.
That's something good.
wacha ni, yeah, something good ni financially of course
It has to be, please.
Of course. It has to be money and God.
ifanyike, utaachana na nini?
Hiyo utaachana na career yako. Ufocus on dancing, ama?
Ah, no. Sioni kama naweza acha career yangu because it's something no matter how good it is, I'll make sure I'll get that license.
No matter how good. Oh. Eh. License ndio ya maana.
Oh yeah, udoki.
Lazima nipate hiyo license. Unajua, you know, when you have the license, unaweza fanya anything medical nayo.
Yeah.
Unaweza weka hospitali yako, yeah, unaweza enda majuu nayo.
Inashow umesha qualify. Mm. So unataka hiyo kwa sai.
So nataka whether hii dance inipatie pesa inatoshana aje, I have to go for that license.
Do ama isikupe.
I need that license.
Oh, that's nice. Oh, okay. So maybe to someone maybe who is still starting to dance, maybe a word of encouragement kama unaweza mwambia. Mwenye anafeel kwanza mimi sasa maybe amefanya ngoma mbili hivi zikahit akasema sasa mimi na dance tu sasa hadi maisha yangu yote. Unaweza mwambia aje mwenye ako na hiyo sasa kama pressure?
Wewe mwenye una focus ndio umeanza kudance na una focus na dance.
Ehe.
Don't give up na hiyo dance. Kama ni kitu unapenda, we fanya.
Mhm. Mhm.
Lakini pia
Mhm. Hapo sasa.
kuna hii kitu yenye inasemangwa, unaweza kuwa una struggle,
Ehe. Mhm.
unaweza struggle umake it, unaweza struggle ukufe. Sasa kama huoni inakusaidia, go do something
We.
Unaweza struggle kufe.
else. Unaweza struggle ukose ku reach where you want to be.
Oh yeah, but that's true.
Kuna wenye wamejituma lakini saa ingine wanasema, hey, acha tu nitumane.
Wajafika.
So
What?
we enda ufanye, do something else.
Ehe.
Kama okay, you love dancing, but tumia akili pia. Enda ufanye kitu yenye inaweza kutoa. Kitu most ukuwa ni kutoka block. Ufanye kitu yenye inaweza kutoa block. Kama ni unaona dance inaweza, kama umepata gigs and stuff, continue with it. Ni kitu poa inalipa wasee, ni wasee nimeona wanalipwa, wanapata gigs, yeah.
Na pia maybe aiangalie hiyo in long, long, long term, maybe hata kama anataka kudance akiwa na miaka 30 ama 40.
In long term, pia unafaa kufikiria in long time hii dance itakuwa imenifanyia nini?
Ehe. Mm.
In long term hii dance itakuwa inanifanyia nini?
Mm.
Kama unaona kuna venye, so tuseme kama we ni dancer, uko na nyumba, uko na mtoi, kunajua kuna dancer, kuna watoi, kuna familia. Sasa kama unaona pesa yenye unapata haikusaidii kucater your needs, you can, unaweza balance your dance with something else that will help you and support your family.
Mhm. Oh, amazing. Kevo, niko na swali, kuna vile umesema hapo. Okay, wewe ni dancer sahi. Wewe, we would want to know apart from now the Kevo we know online. Wewe uko na familia, uko na mtu, uko na, unajua umesema kuna mtu uko na watu, tunaomba tu tujue. Kama mwenye ajui maybe.
Kama niko na mtu ama niko na familia.
Uko na watu.
Yaani kama uko na familia.
Oh.
Yaani mtu, watu wako, yani familia yako.
I have my family. Niko na mzazi.
Wachana na mzazi, uko na
Si, acha hiyo ya
Oh,
mtu.
mzazi bwana.
yangu.
Wewe, eh.
Eh.
Niko na mtu.
Okay.
Niko na mtu lakini
Na uko na mtu na mtu tu wako hapa na mtu wako yani.
mtu wako. Mtu tu.
Hapo saa mtu wako.
Mtu pekee.
Kwa wenye naulizia Kevo, mtu wako tafadhali.
Hayuko.
Wanamjua.
Oh, wanamjua already. Ah, okay.
Wanamjua.
Lakini bado kuanza offspring ama bado mapema.
Bado. Huwezi amka ati useme, acha nipate family.
Nini nakuzuia Kevo, ndevu ziko, yani ushakuwa
Ah, zizi.
Kwani ndevu ndio zinafanya watu wanangojea?
Si ndevu inafanya eti uko na familia ama nini.
azizi maybe zinaosha. Ehe.
Mi wanasema siwezi nikaanza familia kama sija support my mom fully, kwanza kuwe that stable.
Ehe. Okay.
Ndio pia mi nikuwe stable, sababu sasa tutazaa mtoto alafu tutazaa mtoto tumpeleka wapi?
True.
Mnasemanga mtoto anakuja na sahani yake.
Ni sahani yake.
Na si ndio wanasemanga hivyo, I thought so.
Hakuna, labda ingekuwa unamzaa na anakuja na GLE, hiyo ni sawa.
Something.
Ingekuwa
Lakini sahani hapo, ai, unafaa kufikiria pia. Unafaa kufikiria, okay, unataka kuoa, unadai kupata mtoi, utaweka wapi?
Mhm.
Mi sijaweka ile ya nipate mtoi, nipate wife, nimpeleke akaishi na
True.
Ushago.
Na mzazi.
mzazi, na mamangu, azi.
Mm.
Ni nikae na yeye, akuwe anaenda kusalimia mother in law.
Mm.
Yeah.
Oh.
So lazima nianze familia nikiwa niko stable.
Vile unadai yani. Mm.
Siwezi anza tu hivi hivi.
Kifedha tu yani.
Kifedha, yeah, kifedha. Ndio hiyo.
Pesa muhimu.
Lakini ile ati wache nipate mtoto for the, okay, mi hutamani kupata mtoto, lakini siwezi mpata before nikuwe stable.
Mm. What if you don't, okay, you have to be stable anyway.
Yeah. Yeah.
One day, one time.
Yeah, and lazima.
You know, si tafadhali, lazima kutoka block.
Na lazima,
Oh, amazing, amazing, amazing. Now anyway, from that ulimaliza chuo.
Yeah.
Na okay, umeshamaliza Feb na umesema saa dancing career unaacha. Now apart from hiyo career itakuwa doki, anything else you have in mind maybe you'd want to do maybe in future?
In future,
Ama sasa tu unataka tu kufocus tu na career kabisa kabisa kabisa, nothing else.
kitu yenye naweza kuown, naweza taka kuown kabisa. Maploti.
Maploti mingi yani.
Ni maploti. Ni maploti.
Kule Mboni Hills ama wapi? Nakumbuka Nairo.
Huko kwa
Mali yenye ni rentals. Na transport. Yeah, actually that's my, nikuwe na maploti na nikuwe na gari ziko kwa highway. Hata nikwambie ukiwa na hizo vitu, hautawahi sota.
utaishi kwa stress.
Hautawahi sota.
Yaani ukikuwa na ploti kadhaa na gari ziko kwa barabara, wewe uko
Umekaa tu unajua, ai, end month kuna 100K zinaingia mahali.
Inaingia.
zinaingia na uja na sisi tunaenda kazi mahali, hiyo ni ile tu inakaa mtu yenyewe.
Na hujaenda kazi bado. Yeah.
So that what you'd want maybe in your future.
Lazima. Hiyo nayo ni lazima. Nikuwe pia na familia.
Oh, amazing.
So kwa watu wana look up to you, wewe umedecide umechagua career over nini, over talent. Unaweza taka kuambia nini? Mtu alikuwa ana aspire kufika kwenye huko.
By the way.
Mwenye anasikia kufika mahali niko. Mimi huwa naambia msee, usifanye kitu sababu mwingine amefanya. Fanya kitu vile wewe roho yako inakuambia.
Unataka.
Hata mtu akikushoaje, mimi fanya kitu sababu I want it and my
Unataka ku.
Unaifanya.
mom is comfortable with it. Na I hurt msee mwingine. So ninafanya tu. So kama wewe, my mom has to be comfortable with
Your mom has to be comfortable with it.
If not
it.
So akisema tu adai,
ufanyi
Siwezi risk kuhurt my mom.
akisema adai haitaweza. Oh, wow.
I cannot risk hurting my mom.
Oh, she must be important lady.
Yeah.
Ah, amazing, amazing. So kuna kitu nataka kukuuliza hiyo part ya your future plans. Ah, what do I want to ask? Mbona sahau? Ah, I'm sorry. Na ni sawa tu. Anyway, Kevo, asa what can you maybe say? To niko nataka kuhusu talent. You know people choose talent over a career. I feel like talent ni kitu yenye unaweza fanya even for free.
Ni kitu yenye naweza fanya for free.
Yaani wewe umeamua tu yani hutaki talent.
Vile tu nimesema, kitu yenye
Unajua kuna watu hadi wajui talent zao huku nje bana Kevo.
kitu inakufurahisha.
unajua kuna kitu naona ni kama una confuse.
Oh, yani uko sure kama ni oh, mimi naona okay.
Wewe ndio una confuse vile nimekushow talent na my career.
Okay.
Nimesema I need to get that license.
No, okay.
That license ya career yenye nimefanya. Dance vile umesema hapo dance upate inakupea kitu mzuri, nita continue nayo.
Do.
Okay.
Lakini lazima nipate the license.
License.
So umepata license.
So that, yeah, I love practicing medicine. That's one thing I like.
Yeah, ushatuambia hivyo.
Yeah.
So tuseme at some point maybe after ushapata license, maybe you do you think maybe you might go back to dancing maybe at some point? Ama kwa sahi acha tu nayo.
I cannot predict the future.
Yeah.
So yenye tu itafanyika in the future, well and good.
Okay.
Yeah.
So patia watu social media handles, watakupata wapi in case wanataka kukubook for gigs.
Amazing.
IG just Calex, just underscore Calex.
The one.
TikTok just underscore Calex. I'm thinking of starting a YouTube channel. Jina nitakuwa hiyo hiyo.
Just Calex.
Nitawashow pale TikTok nikianza. Just underscore Calex. Yeah.
Namba ya simu wakikutafuta ama wakutafuta kwa social media.
Namba ya simu hapo ni ngumu kidogo.
No, nauliza in terms of labda kuna kwanga na phone business number.
Ama business number
Oh, sina business number but niko na email iko kwa nini?
Okay. Kwa bio.
Iko kwa bio.
kwa bio yako.
Yeah.
Okay.
Na pia DM yangu iko open. I will always answer my DM. Nita reply. That is kama ni kitu ina make sense.
Okay.
Lakini kama unakuja hapo unaniambia vitu zingine, hapana. Kama ni business, well and good.
Okay.
Kuna friendship ingine siwezi. Yeah.
Okay.
So we have a game we are playing. Two truths, one lie. Na Calex will take it away.
Yaani tuambie uongo mbili.
Ah, ukweli mbili, uongo moja to guess.
Ukweli mbili uongo moja.
Oh, ukweli mbili uongo moja.
So nasema zote tatu, si ndio mtaamua, si ndio? I'm 22 years old. I've never gone to coast. Ya tatu. Ya tatu ni ngumu. Nimesema I've never gone to coast.
22?
I'm 22 years old. Na okay, I have 6. Hizi za miguu zinaitwa aje?
Six toes.
Yeah.
Six toes.
Hiyo na sasa si ni uongo tu roho safi. Hiyo na tunaona tu.
Tulia, acha kuangalia. Ni gani hapo ni ukweli?
Na gani uongo?
Yeah, moja ni uongo, mbili ni ukweli.
22, ujaenda coast.
Yeah.
Na hiyo ingine yako na 6 toes.
Yeah, six toes.
Which one do you think is the lie?
I'm trying kuangalia na picha miguu nisione. Hey. Hiyo ya Coast. Hiyo ndio uongo.
Hadi mimi na feel ya Coast lazima dancer amefika Coast, honestly.
I mean, wewe ni Mkamba, Wakamba wote wanakuanga na ni karibu wa kwenu.
Sijaienda Coast.
Eh, na
For real?
Yeah.
really?
Yeah.
Ah, okay.
Okay. That is
That's interesting. Na unaishi hizo side za huko, hizo side za na huko. Mmoja fikiria kwenda Coast wewe Kyles.
Sijai kuwa na interest.
Na hiyo ya toes hiyo nao umetuchocha
Ni ukweli,
Uko na six toes.
rosa.
aya, niko na sita.
Really? Uko ah.
Hii ndogo ama hii kubwa?
Eh, hizi ndogo.
Na pia hiyo ya 22 years, I don't trust you so much, to be honest. Hiyo lazi, hiyo lazi.
Nataka kusema danganya miaka.
Unaona niko miaka ngapi?
Okay, unakaa hapo from 23 for me. From 24 to be honest. Unaenda kufika kama sio kufika unafika, lakini 23, 22 nayo hapana.
Hapo.
2016 high school.
Oh, ilikuwa two truths one lie.
Eh.
Ah, sawa.
Tuambie ni gani
Nimesema two lies one truth. Yeah.
two lies one truth.
Yeah.
Ni gani imekuwa truth?
Hiyo ya sijaienda Coast.
Truth ni ya six, ni six toes.
Hiyo ndo truth peke yake. So okay, hiyo ingine ni sawa, tumekubali. Ah, thank you.
Yeah, so yeah, siko 22. I'm 25.
Ah, hiyo nao nilikuwa na shuku sana.
Yeah.
Thanks Calex for coming.
Oh, yeah.
Tunashukuru sana. Guys, that's it. It has been nice. Tumekuwa na Kevo, the one and only. Please guys, don't forget to subscribe on our channel. Nichapie, Nikuchapie, tuchapiane.
Nikuchapie, tuchapiane.
Tuchapiane.
Thank you so much and see you.